Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom. Prophet Thadeo hapa. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kabisa kukualika katika maombi haya mazuri sana ya kufungua uzao wa mwanamke, na nichukue nafasi kabisa kukualika popote pale unapo nisikiliza. Naamini kabisa Yesu analo jambo kubwa anataka kulifanya majira haya tena. Basi nichukue nafasi kwanza kabisa tumshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Tunakualika Roho Mtakatifu tusaidie. Msaidie mama huyu ambaye naamini kabisa liko jambo kubwa unataka kumtendea, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nichukue nafasi kabisa kualika katika somo hili zuri ambao tunasema kama huna mtoto soma neno hili. Na hizi ndio ahadi za Mungu sasa za kupata mtoto. Hizi ni ahadi za Mungu, na tunaposoma hizi ahadi za Mungu maana yake tunataka tumuone Mungu akitembea kwenye ahadi zake. Yaani Mungu anatembea kwenye ahadi zake, na ukimkamatia Mungu kwenye ahadi zake tayari umefanikiwa, tayari umefanikiwa. Tayari umefanikiwa. Na natamani pia tupite kwenye ahadi hizi kidogo ambazo naamini kabisa Yesu anaenda kusaidia we mama ambaye unapata kwenye changamoto ya uzazi, unapitia kwenye changamoto ya uzazi. Maandiko yanasemaje kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wa 26? Kutoka 23:26, Biblia inasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako zitatimia. Sasa Biblia inasema, ukisoma vizuri hii Kutoka 23:26 inathibitisha kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako zitatimizwa. Sasa hapa lazima tuangalie, je, neno hili linafanyaje kazi? Ni kweli wanawake waharibu mimba sasa? Kwa sababu ni matukio makubwa sana, tunakumbuka wanawake wengi wanaharibu mimba. Hiyo namba moja. Lakini ahadi ya Mungu pia inasema wala aliyetasa. Je, ni kweli kwamba hakuna aliyetasa? Ni ukweli usiopingika kwamba matasa wako wengi sana. Lakini anasema pia na haya ni mambo makubwa mawili, kuharibu mimba na aliyetasa. Kwa nini matukio ya sasa yamekuwa ni mengi na wanawake wengi wanashindwa kupata watoto? Kwa sababu wanakutana na hizi roho za utasa na kuharibu mimba. Na kati ya changamoto kubwa sana ambazo wanakutana nazo wanawake leo ni hili changamoto kabisa hii ya kutopata mimba, changamoto ya kutozaa. Hii ni changamoto kubwa sana. Ninamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa akinitumia sana sana. Kati ya vitu ambavyo Mungu amenipa mimi, Mungu alinipa watoto, kwa sababu nina ushuhuda na Mungu amenisaidia kwenye na wakati naanza huduma nilikuwa nashangaa kwa nini kila nikiombea mwanamke ambaye hapati mtoto anapata mtoto. Shida yani ni kwa nini, kwa nini, kwa nini? Yani kati ya miujiza ambayo Mungu amekuwa akinitumia sana ni miujiza ya watoto. Sasa wakati mama yangu yuko hai na akanieleza story nini kilichotokea wakati nikiwa mtoto mchanga sana, na kwamba nikiwa na siku 10 nilipelekwa kwa mwanamke ambaye alikuwa hawezi kujifungua, na wakanisimamisha kwenye miguu, wakaniweka kwenye tumbo lake, na mwanamke alijifungua pale pale pale. Kwa hiyo Mungu amekuwa amenipa neema. Wale ambao wanafuatilia kwa njia ya redio, ninayo redio inaitwa Mkombozi FM Radio hapa Morogoro Gairo, na wamekuwa wakisikia shuhuda nyingi sana za watoto, nyingi mno, nyingi sana. Kwa hiyo kwenye kushughulika na watoto wanawake wasiozaa, nimegundua vitu vingi sana, vingi sana nimegundua. Naamini kabisa hivi vitu na wewe vitakusaidia hizi ahadi za Mungu ziweze kutimia. Anasema hutaharibu mimba, lakini hakutakuwa na tasa. Unaona? Sasa unaweza kuona Kama hutaharibu mimba na hakuna tasa, ni nini maana yake? Unaona? Kama hutaharibu mimba na hamna tasa, nini maana yake? Umeona? Ni nini maana yake? Kama uharibu mimba na hamna tasa, ni nini maana yake? Maana yake kuna siri katika ulimwengu wa roho. Hizo siri ndio siri tunataka tuzifichue sasa. Hizi siri ndio tunataka tuzifichue. Maandiko mengine yanasema kwenye kitabu kile cha Zaburi 127 mstari wa 3. Biblia inasema angalieni, watoto ni urithi utokao kwa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Unaona? Anasema angalieni, watoto ni urithi utokao kwa nani? Kwa Bwana. Anasema na uzao wa tumbo ni thawabu. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu Mungu ameweka. Uzao wa tumbo ni thawabu. Anasema ni watoto pia ni nini? Watoto pia ni urithi. Umeweza kuona? Watoto ni urithi. Kwa hiyo sasa kama watoto ni urithi, alafu tunakosaje sasa? Unakosaje kuwa na mtoto? Hizi ndivyo vyanzo ninavyozungumza. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 na mstari ule wa 14, Biblia inasema hakutakuwa na mtu aliyetasa miongoni mwao, waume wala wake. Umeona? Kwa hiyo sasa huu utasa unatoka wapi? Huu utasa unatoka wapi? Huu utasa unatoka wapi? Kama amesema hakutakuwa na utasa, huu utasa unatoka wapi? Sasa nataka nieleze kidogo namna ambavyo utasa unaweza kutokea. Sababu zinaweza kufanya mpaka uzao wako kafungwa mpaka usizae. Umeona? Kuna sababu zingine za kawaida, lakini zinapelekea uzazi, upelekea uzazi kufungwa. Na kati ya experience yangu ambayo nimekutana nayo kwenye maombi zaidi ya miaka 18 hii inahudumia watu, kuna siri kadhaa ambazo nataka nikwambie. Ukiona mwanamke azai, nataka nikufunulie hii siri. Ukiona mwanamke azai, siri hizi zitakusaidia. Kwa hiyo ukiona mwanamke azai, siri hizi zitakusaidia. Namba 1, kwa uzoefu nilio nao, kuna vitu nimejifunza. Namba 1, ukiona mwanamke azai, maana yake kuna vifungo, tunasema vifungo vya familia. Kuna baadhi ya familia ambapo kwenye wana kifungo kikubwa cha uzazi, aidha wanawazaa watoto wachache, au unashangaa kwenye hiyo familia kuna agano ambalo hilo agano unashangaa watoto wanazaa wanakufa. Na hayo maagano yametesa wengi sana, na hayo maagano yasipovunjwa, maanake huyo mwanamke hawezi kuzaa kabisa mpaka yale maagano yavunjwe. Lakini pia ukitoka kwenye familia, kwenye familia kuna mambo mengi sana, kuna maagano, kuna damu ambazo zinamwagika kwenye familia zinaweza zikazuia kabisa uzao. Lakini ukitoka kwenye familia juu ya maagano, ukienda kwenye kuna roho zingine ni za kichawi. Kuna watu ambao waliibiwa nguo zao na zikaenda kuzikwa makaburini, na baada ya kuibiwa hizo nguo, nguo za ndani, tayari huyo mwanamke alifungwa uzazi. Lakini tumekutana na mambo mengi pia, mambo ya kichawi ni mengi sana. Kuna wengine ambao waliibiwa damu yao ya hedhi kwa kutumia taulo zao za hedhi, na wabinti hao wamekutana na changamoto kubwa ya kuzaa kwa sababu walipoiba ile damu yake ya hedhi walienda kuifunga, wanafunga mzunguko na mzunguko unakuwa hueleweki. Lakini kuna sababu nyingine ambayo nakutana na mwanamke huyu asiyezaa, na hii changamoto unaenda kuikuta kwenye hii ni roho za majini mahaba. Mwanamke huyu anakutana na changamoto moja, anakuwa anaota analala na mwanaume ndotoni, na wakati mwingine anamuona yule mwanaume anamzalisha, na wakati mwingine unaota unanyonyesha mtoto. Ukianza kuota unanyonyesha mtoto, ukianza kuota unazalishwa, na ukianza kuota unalala na mwanaume, maana yake tayari huyu mwanamke atashindwa kuzaa kabisa mtoto mpaka hiyo nguvu kwanza iharibiwe. Hiyo nguvu kwanza iharibiwe. Sasa asili hizo watu wengi hawazielewi, na umekuta wanapambana kupata watoto, kutembea kwenye ile ahadi ya Mungu, lakini ile ahadi haitimii. Sasa haya mambo yanaweza kusababisha utasa, na ndio maana usipoyafanyia kazi, usipovunja hizi nguvu, utashangaa ule utasa unaendelea. Mwanamke anakaa muda mrefu, unashangaa hawezi kufanya chochote.
Lakini kuna sababu zingine ambazo nakuta ufalme wa giza tayari, kuna watu ambao wamekuwa wanaota wanalisha vyakula ndotoni. Sasa hao wana changamoto kubwa kwa sababu kuna vitu vinakuja vitatokea kwenye tumbo lake la uzazi. Ni kama wanasema ni fibroids. Inakuwa ina uvimbe kwenye tumbo. Na haya mauvimbe unakuta mwingine yametokea kwa sababu tu aliota tu anakula chakula ndotoni na mwisho wa siku amekutana na mauvimbe. Tumewaombea watu wengi sana na mauvimbe haya yametoka na sasa hivi wana watoto. Lakini pia kuna watu ambao walilishwa vyakula ndotoni, na wengine wamelishwa sindano, wengine wamelishwa nyembe, wembe uhu, kuna wengine wamelishwa mailizi, na wanaofuatilia huduma yetu wamekuwa wanaona watu wanatoa hizi ilizi, wanatoa viwembe, wanatoa masindano. Ni vitu ambavyo watu aliota analisha chakula ndotoni, kumbe walikuwa wanamlisha ilizi, walikuwa wanamlisha vyakula vya kichawi wanamlisha, yani kwa maana yake. Kwa hiyo unakuta sasa mwanamke kama huyu anakutana na complication kubwa sana, hasa za kukosa watoto. Ndio vyanzo vya utasa. Kama Mungu alishasema kwamba hakuna utasa, uwe na uhakika kwamba basi utasa huu ambao unao au unazaa watoto wanakufa au upati mimba, maana yake kuna chanzo, kuna chanzo, kuna chanzo. Kwa hiyo Mungu amekuwa akinifundisha namna ya kuwafungua wanawake na tumeona mkono wa Mungu ukiwasaidia sana, wakifunguliwa sana kwa namna ya kipekee, na wanawake mamia kwa maelfu wamepata watoto. Na hii ni kwa sababu tu Mungu alinipatia ufunuo. Ufunuo ni mkubwa sana, umesaidia wanawake wengi na wanawake wengi wamepata watoto. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba changamoto yako bado ni nyepesi, yaani nyepesi kabisa. Bado Mungu anaweza kuifanya. Lakini kama unapita kwenye changamoto hizi, unahitaji maombi makubwa sana, kwa sababu hapa ndipo kwenye vifungo vikubwa. Utashangaa watakwambia mirija ya uzazi imeziba, yani utaambiwa mambo mengi sana, lakini nataka nikwambie Mungu yuko na namna ya kushughulika na hatima yako. Kitu kingine tunasema juu ya kizazi kinaweza, ufalme wa giza wakati mwingine unafunga kizazi kabisa. Unashangaa hicho kizazi, wanakuambia kizazi kimeharibika, si mfuko wa uzazi, sio mpata nini. Yaani utashangaa vitu vingi, kumbe ni vile ambavyo uliviona kwenye ulimwengu wa roho na haukuvifanyia kazi. Chochote unachokiona katika ulimwengu wa roho lazima ukifanyie kazi, kwa sababu hicho ndicho kimekufunga. Hicho ndicho kimekufunga. Mungu amenituma kukufungua katika jina la Yesu. Kama we ni mwanamke upati watoto, saa imefika utapata watoto, na majira yamefika utazaa watoto. Mungu aliyenituma amenihakikishia anaenda kukupatia watoto. Kama Mungu alifanya kwa kitabu kile cha Luka, kwa Elizabeth, Luka sura ya kwanza 36 37, Biblia inasema, tazama jamaa yako Elizabeth naye ametunga mimba na mtoto wa kiume katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita, kwake yeye aliyekuwa tasa, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na mimi nakwambia hakuna lisilowezekana. Natamani unifuatishe maombi haya. Kawaida maombi ya kuomba kwa ajili ya kufungua mtoto, kwa ajili ya kufungua uzao wa watoto. Kama umekuwa unapita kwenye shida ngumu na umefika mwisho, tumia hiyo namba ya WhatsApp nitumie. Nitakuonyesha namna ambavyo unaweza kufungua mtoto. Kawaida huwa ni siku 33. Ni siku 33. Ni siku 33, 33, 33. Baada ya hizo siku unashangaa tayari mwanamke amebeba ujauzito, na utakuja kushuhudia kwenye madhabahu kwamba Bwana amefanya kwa namna ya ajabu. Lakini nataka tushughulikie kwanza hivi vifungo. Naomba uinue mkono wako na unifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, leo niko mbele yako. Baba, nimeisikia sauti yako. Naomba unisamee, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Inawezekana kabisa nimekutenda dhambi. Hata sasa ninapotafuta mtoto, wakati mwingine nilifanya dhambi huko nyuma ya kukuasi. E Bwana Yesu, naomba unisamee. Kama uliwahi kutoa mimba, tamka, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamee. Nisamee kabisa, damu yako ya thamani naomba initakase kabisa katika jina la Yesu Kristo. Sema tena, e Bwana Yesu, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kila vifungo nilivyofungwa kwenye uzazi, iwe ni kifungo cha ukoo wangu, iwe ni kifungo cha ufalme wa giza, iwe ni kifungo cha nguvu za kuzimu, iwe ni kifungo cha jini mahaba, iwe ni kifungo cha namna yoyote ile katika ulimwengu wa roho. Baba, ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, hicho kifungo leo kiondoke ndani yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninatamka nguvu yoyote ambayo imeshikilia tumbo la uzao wangu leo, hiyo nguvu ninaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho nimefunga kwenye tumbo langu na taarifa yoyote walionipatia kwa madaktari na kila eneo ya kwamba siwezi kuzaa, leo ninang'oa roho ya utasa ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Wakati huo anza kuomba, tamka rika basi karabo shikate. Na wakati naomba, wewe kama ni mama unapita kwenye changamoto hii, naomba ufungue kinywa chako, anza kuema kwa nguvu na ukamate kwenye kitovu wakati naomba. Kuna wengine watatapika uchawi, kuna wengine watatapika nguvu za giza, kuna wengine watafunguliwa sahihi, kuna wengine wataanguka mapepo, kuna watu watafunguliwa sahihi. Anza kuema, wanafanya kwa nguvu, kikamata kitovu. Wakati mimi naendelea kuomba, wewe endelea kuhema kwa nguvu, utashangaa sahihi unafunguliwa. Father, I speak in the name of Jesus. Nguvu yoyote inayofanya kazi kumfunga mwanamke huyu leo ninaitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kinachomlisha kichawi, I command it in the name of Jesus. Ninang'oa uchawi wote, ninang'oa ushirikina wote, ninazitoa hizo irizi, ninatoa huo uganga, ninatoa hiyo mizimu kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote walichokulisha, uchawi waliokulisha, uganga waliokulisha, ushirikina waliokulisha, I command it in the name of Jesus. Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa ndani yako. Mizimu ya ukoo wenu ninaipasua kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mizimu achia mwanamke huyu, hiyo mizimu achia binti huyu, achia uzazi wake, achia uzao wake. Roshika baba baba, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzazi, achia uzao wake. Shika baba baba baba, achia tumbo lake. Wewe jini mahaba, piga kelele, ondoka. Wewe jini mahaba, ninakupasua, piga kelele ng'oke, piga kelele ng'oke. Achia tumbo lake, azae watoto, azae watoto kwa damu ya Yesu Kristo. Ninang'oa hiyo mizimu yote, ninang'oa uchawi na ushirikina. Hiyo damu yake mlioiba mukaizika makaburini, mukachukua nguo yake mukaizika makaburini, ninaitoa nguo yake kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka huko, ilo tumbo la uzazi lililoibiwa, lililofichwa kwa njia ya damu, I command it right now. Achia, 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 shika baba baba baba, achia, achia, rikatarababa, achia we mwanamke, achia kizazi chake, achia kizazi chake katika jina la Yesu Kristo. Achia kizazi chake, I command right now. Achia kizazi chake katika jina la Yesu. Endelea kuhema, endelea kuhema. Naona unafunguliwa, naona unafunguliwa. Hilo pepo lililokushikilia ninalipaswa kwa moto. Toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo lake. Achia uzao wake, achia uzao wake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninatamka, ninatamka, anza kutamka, sema ninatamka, sema ninatamka, fuatisha maombi, sema ninatamka kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Baba, natamka ndani ya hizi siku, Yesu Kristo, fungua tumbo langu la uzazi. Ndani ya siku hizi nitazaa, nitabeba mimba, nitabeba mimba, nitabeba mimba, nitabeba mimba, nitabeba mimba, nitabeba mimba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Unayenifuatisha maombi haya, nisikilize nikwambie hii siri. Ziko siri kubwa sana, ziko siri kubwa sana za kubeba watoto. Na nataka nikwambie, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sasa ufunguke ile tumbo lako. Na utakuja kushuhudia kwamba Yesu Kristo ameniponya. Nataka nikutangazie kuanzia sasa, anza kujitamkia kwamba nimepokea uzao, nimepokea uzao. Aliyekufunga wakufunga kivyepesi. Kwa hiyo kama unadhamiria kufanya hii maombi, hakikisha una Tafuta namba ya WhatsApp na nitumie message kama unapitia kwenye changamoto ya uzazi. Lakini pia tafuta sadaka yako nzuri, mwambie Mungu, sadaka hii ninaipanda, naomba maombi yao ukiyafuatisha moja kwa moja, kuna neema inaenda kufunguka hujawahi kuiona, na mkono wa Mungu unaenda kutenda kazi kwa namna kubwa. Mungu akubariki sana. Chukua link hii, share, peleka kwa watu wengine wengi sana, ili wanapofunguliwa itakuwa ni baraka nyingi sana kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo anazungumza hapa. Shalom, shalom, shalom.